Maelfu ya wakazi wa mji wa Sake wanakimbia kuelekea upande wa mji wa Goma tangu uvamizi wa waasi wa M23 katika eneo lao. Sio tu wakazi wa Sake bali pia wakimbizi wanaotoka vijiji mbalimbali vya Masisi, baadhi yao wakiwa hawana mahali pa kulala.
Kwetu ni Kichanga, nilifika hapa magharibi, tulikuwa mkambi ya Sake kwa mama Zaini. Tulikimbia juu ya M23 ilikuwa ilifika Sake njo tukakimbia. Tulilala nje, kutusaidia na kutuonyesha kwetu tutajenga.
Baadhi ya hao wakimbizi wamepata hifadhi katika shule na makanisa katika eneo la Mugunga.
Isa ile ni masizer baketupa bombe moya mukaya MONUSCO iko pale kwa antenne. Ya pili nayo tena baketupa position yabo tu ya MONUSCO nayo iko tu pale tu ile antenne. Après pale bakanza tupa sasa mabombe mu maquartier. Njo population nayo kanza jipakula ikatoka. Njo tukifika hapa Mugunga hapa kusepaki.
Tulilala muangare ya kanisa, tulitarudia kisha tunaita kule banatuambia se no tubakie juu banona sa M23 tene nashuka kwa anteni.
Taasisi zinazowasaidia watoto waliotawanywa wanahofia mno kuhusu mustakabali wa watoto hao kwa ajili ya kuishi. Emmanuel Biguko ni mkuu wa programu ya kuwalinda watoto waliotawanywa.
Nijulishe serikali na wengine ambao wanasikiliza ya kwamba shida haiko tu kwa watoto, lakini kuna wale wamama ambao wamebakwa juu ya vita wakati wanaenda tafuta chakula ndani ya mashamba, wamama wanabakwa na wengine wanakufa mule ndani hawana kitu. Sasa mkikimbia hapa Mugunga, angalia hali gisi watoto wako wamoja sai wanatazimia na njala na wengine magonjwa na wengine kadhalika.
Wakazi fulani wa Sake hawakutaka kukimbilia Goma. Baraka Kaboy Justin kwa mfano alitaka kubaki nyumbani kwake kusimamia nyumba.
Kukimbia tu ni na mie ni rongo mekanisha kimbia tu tunachoka tu manyumba kuona wasingie manyumba wa mwizi.
Mapigano kati ya waasi wa M23 yanaendelea karibu na mji wa Sake, huku mji huu ukiwa katika hatari ya mashambulizi. Watu wengi wamepoteza maisha yao katika mashambulizi haya.